Gidi akienda PSG au Man City kwa sababu Pep Guardiola, yes, ndo anamtaka kwa sababu ndo ana esiki zile za sweepers, goalkeeper sweepers, anaanzisha mashambulizi. Mafunzo ambayo anapata Aboutwalib Mshery na mafunzo ambayo anapata Nanu Aishi Manula ni tofauti. Aboutwalib Mshery yuko nyuma ya kipa bora barani Afrika kwa sasa. Yaani unapozungumza makipa bora barani Afrika, yani kina Mendy, ukachukua wakina Onana, wakina Williams wa Mamelodi, hao wote kwa sasa kipa bora kwa ubora unamwangalia Diarra ni kama kioo chake. Kuna vile vile tabia zile, hamna sweepers goalkeepers, yani ambaye achukua mpira naanza kama Djigui Diarra zaidi ya Aboutwalib Mshery. Kwa maana yake kipa yule, maana yake naye anafahamu kwa lazima tutafute kipa ambaye ni sweepers ambaye anaanzisha mashambulizi kama Aboutwalib Mshery.
Bana, karibu sana mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze yale ya kimichezo yanayojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. By the way, niko na mwalimu Yanga, naona anamalizia malizia kuchati na watu wake hapa. Umeandika nini hapa?
Hapa niko na chat na Mangungu hapa.
Unawaambia kwamba Simba unachati na Mangungu?
Mangungu amesema bwana siku mbili tatu hivi anaondoka na achia Simba yao.
Anawachia Simba yao. Ah bwana, kwamba kwa nini anawachia sasa Simba yao?
Unajua kwa sababu gani? Alafu bahati mbaya, bahati nzuri tuna changamoto sana katika hususani mashabiki na wanachama wa hivi vilabu.
Simba na Yanga.
Of course, yani Simba, Yanga na Azam, lakini sana sana Simba kuna mashabiki wengi sana wana changamoto. Na changamoto kubwa ya mashabiki ni uelewa, level of capacity. Uelewa wao ni mdogo sana kuhusiana kabisa kabisa, nakwambia ukweli. Kwa sababu kipindi kile nakumbuka na nyinyi niungana na Bwigane, niwaambia Simba shida yao kuu, msingi wao mkuu, shida yao kuu sio Mangungu, sio wachezaji, sio Trageni. Shida yao kuu Simba ambaye anasababisha yote ni Mo.
Tajiri mwenyewe.
Lakini hawataki kumfesi kwa sababu wanamuogopa. Lakini changamoto kuu ya Simba ni Mo Dewji. Unajua kwa sababu gani? Na hii tunasema ukweli, inawezekana ukatuletea shida baadaye, lakini ukweli lazima tuseme na tusaidie mpira wa nchi hii.
Na ukweli unabaki
Walivyoanza mchakato wa kutafuta Simba kufanya transformation. Unakumbuka kipindi kile tulisema hamna duniani transformation, mabadiliko ambayo haya Simba wanataka kuyafanya duniani hakuna case study yoyote.
kwamba mabadiliko ambayo Simba waliyafanya yani duniani hamna, ina maana sasa si
Hakuna, yani kwa sababu hapa tunafanya reference, uniambie klabu gani duniani walifanya mchakato kama wa Simba ile kutafuta uwekezaji na kutafuta kuweka proper transformation? Hakuna. Kwa sababu gani?
kivyao vyao yani
Yaani walifanya ovyo ovyo, walitafuta watu ambao wanavaa tai, wanavaa suti, wakaona kama watu wana maarifa, wakaleta vitu kwao na watu wakabeba katika mfumo. Kipindi kile cha kwanza nikasema hakuna mfumo namna hiyo. Sasa hii tusaidiane na tuwasaidie siku nyingine na Simba ili waende katika mlengo sahihi. Duniani kwanza maarifa yanagharamiwa, yaani maarifa kama maarifa yanagharamiwa, hamna maarifa ya bure.
yanagharamiwa
Hiyo kwa cha kwanza. Lakini ili ufanye proper transformation kuna vitu vinne vya msingi vinatakiwa uvifanye.
ambavyo natakiwa navyo
Jambo la kwanza, kwa mfano ukiangalia katiba ya Simba, katiba tu ya Simba jinsi ilivyo, walikuwa na mfumo wa mwenyekiti na katibu, si ndio?
katibu, yes,
Wakaenda katika marekebisho ya katiba, tukasema ili mfanye marekebisho yawe vizuri katika vifungu vya sheria, badilisheni, uwe mna rais na makamu wa rais, au vile vile mnaweza mkawa na rais tu na mkaenda mfumo mwingine, mfumo wa uwekezaji na mfumo wa wanachama kama duniani na timu zingine zilivyo.
Kama Yanga vile.
Kama Yanga na timu zingine duniani zilivyo, kama la Madrid na rais wake, Barcelona, unaelewa, si Manchester na kadhalika. Wao wakatakuwa kwa mambo ya mwenyekiti wa klabu na mwenyekiti ni wawekeza, bodi ya wakurugenzi. Sasa ilikuwa ni changamoto, si ndio? Sasa ukiangalia structure yao kuna uongozi wa watu ambao wa viongozi ni 26. Nenda kaangalia katika mfumo wa Simba kwa website ya Simba. Wako 26. Lakini ili ufanye mabadiliko ni lazima stage ya kwanza ubadilishe katiba yako. Ambao katiba ilibadilisha kwa asilimia fulani katika ile katiba tulivyobadilisha pale. Unaweza katika muundo wa uongozi unaweza kama kidogo walijitahidi, lakini kuna vitu katika muundo wa uongozi kuna watu ambao wanataka viongozi wapewe mamlaka lakini hawakupewa mamlaka.
Bwana. Sasa mwalimu, hivi vitu unatupa ni vya ndani sana kwamba, lakini naona ndani ya hizi siku mbili tatu mashabiki wamekuwa wakifarakana sana, wengi wanasema wale viongozi wao Try Again pamoja na Mangungu wawaachie timu yao.
Kwa mfano sasa
Kwenye uongozi hapo unadhani shida ni nini?
ndio hapo hapo nilikuwa nataka tunakuja huko kuna uongozi. Sasa hapo hili uone na kutajia tatizo lilipoanzia. Kwa baada ya kutoka hapo akamtafuta watu Dr. Miayo.
Ambao ndaleta ile rasimu ya Simba ya kuweka bwana kuwa kuna wawekezaji pamoja na wana chama. Baada ya pale kupitisha pale, yani imepita kama siku 5 siku 10 tu, akatoka mwekezaji akasema thamani ya Simba bilioni 20. Hakufanya issue ya msingi ambayo ya msingi kabisa duniani kote ambacho anachokifanya. Jambo la kwanza, baada ya kushafanya transformation namna ile, ni lazima utafute wanachama na mashabiki wako wangapi wa Simba Tanzania nzima, dunia nzima. Hiyo ni stage ya ngapi ya kwa ili upate value thamani yani ni ya stage ya pili ni lazima utafute mali za Simba, magari, viwanja, sijui majengo, unanielewa sijui, rasilimali zao zote za Simba. Iko cha ngapi? Cha pili. Cha tatu unakuja kutafuta logo, thamani ya logo katika duniani, soko yake. Kisema hii logo kama nauza Simba, kama Simba logo. Logo nasema ile beji yao, ile brand, si ndio? Hiyo ni stage ya tatu, unatathmini duniani thamani yake inakuwa ni kiasi. Unaelewa sijui? Alafu stage ya nne ndo unatafuta nani? Unatafuta mwekezaji, unamwambia bwana, hizi zote si thamani yetu ya Simba ni bilioni 100 au 20 au 10.
Au 10 au 2.
Na kuuliza wewe, walifanya hizo hatua?
Sasa pengine walifanya mwalimu, ndio maana akaja
No, umesikia. Sema sio pengine alifanya. Hapa tunazungumza, tunataka tusaidie mpira wa nchi hii. Yaani unaniambia bwana, kama alifanya utuambie ni kampuni gani ambayo ilifanya tathmini, utuambie wanachama na mashabiki gani ambao walifanya kupata kadi na kujulikana wanachama wako wangapi wa Simba, utuambie.
Hawakufanya hivyo, hawakufanya.
Unajua ndio mwanza tatizo hapa, si ndio? Kwa ni mtu aliamua tu akakaa ofisini kwake akaamka bilioni 20 na wao wakapiga mako.
20 thamani
Hakujua tatizo mbele ya safari.
bwana
Sasa ikaja sasa hatua sasa. Kwa maana yake ikafika hatua yeye akataka kuchukua 51%, wanachama 49. Unakumbuka? Serikali ikasema hapana, mfumo wa namna hii, hii ni timu ya wananchi. 51% ziwe wananchi wanachama, 49% yeye mwekeza.
Za mwekezaji.
Akakubali kwa shingo upande, kama unakumbuka Mo.
Kumbe kwa shingo upande tena.
Akakubali kwa shingo upande. Sasa nataka nikuulize, 51% ya wanachama ndio wanatakiwa wamtoe mwenyekiti wa bodi ya nini ya wakurugenzi.
Kiageni
No, kwa sababu Try Again sio Mo yeye baada ya kuwa mwenyekiti ya wakurugenzi kukakaa, baadaye serikali akamwambia huyu bado hajaweka pesa na mchakato wake bado. Akajifanya kujiuzulu, akamchagua msaidizi wake Try Again akawa nani mbadala wake yeye. Kwa Try Again yuko pale kwa niaba ya Mo.
bwana.
Yeye ndo alimteua. Kwa nani alimteua?
Bwana, hivyo vitu ambavyo mwalimu anatupa huwezi ukavipata sehemu yoyote, lakini ni hapa katika kijiwe hichi cha mwanetu Zinga JR mwenyewe. Tumekuja hapa kumtembelea na tunapiga nao story. Ehe, mwalimu, tuangazie sasa kwenye masuala ya uongozi. Naona unawachapa sana huko, unawaambia ukweli na wakikubali uchukue, wakikubali au wasipokubali basi waachane nao, si ndivyo? Sasa turejee sasa kwenye upande wa matokeo ya timu. Juzi bwana, kule mkoani Tanga mmeibuka na ushindi wa bao moja, lakini watu wengi wanalalamika, wanasema ule ushindi bwana, lile bao moja ndio uwezo wenu, hata zile tano zilikuwa ni fluke tu ambazo mlimpiga mtani.
Kwanza atakiwa uelewe, na tunarudia tena kwa tulicheza na Namungo, unakumbuka tulifunga goli moja.
1-0, yes.
Wakasema nakutana na Namungo pumzi imekaa. Unaelewa sijui?
Huo ndio uwezo wenu.
Huo ndio uwezo wenu. Jana na Namungo na Simba itoka ngapi ngapi?
Sare ya 1-1.
Kwa ule ndio uwezo wa Simba. Si unajua kitu kimoja, unatakiwa uheshimu watu ambao unakutana nao. Tunasema sanaa ya uzuaji wa Coastal Union, walikuja na sanaa kubwa ya uzuaji kuzuia Yanga wasipate nini? Wasipate matokeo na magoli mengi. Matokeo kupata tunapata. Tumecheza mechi 10 na Coast. Mechi 10, mechi 9 ligi kuu, mechi 1 FA. Katika mechi 10 tumemfunga Coast. Pale pale kwake tumemfunga mechi 4.
Pale pale nyumbani kwako.
Nyumbani kwake mechi yeye alishinda mechi, amepata sare.
1.
Kwa tumeshinda mechi 8, ameshinda 1, amepata sare katika mechi ngapi? 10. Kwa nimeenda na Coast kwa maana na uhakika kwa timu hii naifunga. Lakini walipata sanaa ya kuzuia. Na ni kweli mimi lazima tu appreciate walifanya vizuri kuzuia. Lakini unafahamu Coast yule ni shoga yake na nani na Madunduka, sababu miaka yote Madunduka wakicheza na Coast ni kama pipa na mfuniko tunatiaga 10 10 ngapi ngapi. Lakini Yanga akicheza, unaelewa? Lakini Yanga akicheza na Coast inakuwa mechi kweli, wanatoa jasho. Na ni kweli wametoa jasho, lakini wamefungwa chuma 1-0. Wamefungwa dakika 24 na jezi namba 24.
Bwana. Sawa, sabu ile ambayo Gamondi alifanya, aliingia Jezi Moloko lakini pia akaingia Clement Mzize. Ile sabu, ile combination yao ikazaa goli. Zile sabu za Gamondi ni kama zile za Nabi.
Kwanza nilisema duniani, ili kocha uheshimike duniani anatakiwa una vitu hivi viwili.
Cha kwanza
Cha kwanza lazima unywe kipara. Yaani Guardiola ananywa kipara, Nabi ananywa kipara, Gamondi ananywa kipara.
Kocha ukifuga nywele maana yake wewe sio kocha. Na hiyo tushatoa uthibitisho. Alivyokuwa Nabi amebatiza kwa moto kwa sababu ananyoa kipara, Gamondi ananyoa kipara na amethibitisha hiyo, si ndio? Ukisema sabu za Gamondi na Nabi zinafanana, ni kweli. Nabi akiwa anaenda chumbani tu biashara imeshaisha.
Akirudi na Gamondi,
Gamondi ndio hivyo, akienda chumbani tu, akirudi biashara ni master wa mifumo sana.
kwamba unataka kuniambia hata zile bao 4 ambazo waliwafunga Simba kipindi cha pili ilikuwa ni kwamba kipindi cha kwanza hakuona kilichofanyika alivyoenda vyumbani
Unajua, kwa sababu akienda vyumbani anaenda kuja na mifumo mpya. Ndio maana nikasema mtu katili kwa sasa duniani. Katili yani katili.
baada ya kina Hitler
Kaka, Hitler sasa kina Mussolini walisomondoka. Wamebaki mtu katili duniani kwa sasa ambaye ni Gamondi peke yake, ambaye yeye kwa mujibu wake mwenyewe anazungumza mwenyewe Gamondi anakuambia kwa timu yangu jinsi ilivyo bado haichezi ninavyotaka. Sio mimi nazungumza.
kwamba hizi 5G kwamba Gamondi
5G anakuambia bado yani timu inavyocheza sasa hivi bado sijaiona Yanga anahitaji. Hata Nabi mwenyewe alizungumza kipindi kile. Alisema bana, hii timu inavyocheza mna vizuri, lakini bado nipeni siku 90.
Akapewa siku 90
Yanga finali. Yanga bingwa ligi kuu, Yanga Azam Federation, Yanga bingwa ngao jamii. Baada ya kupewa siku 90. Unaelewa sio? Sasa huyu anakuambia Yanga ba mtu anapigwa 5. Ya nakwambia ba.
na ameambiwa bado.
Sasa nakwambia huyu ni mtu katili. Kipindi cha Nabi apiga goli moja, afu anakuachia. Huyu anakutia goli 5, afu bado anaomba mpira uendelee.
Sasa kuna ile tabia yake ya Gamondi ambayo anaenda kuangalia mechi za wapinzani wake, na ukipitia comments za watu mitandaoni wanasema kwamba Gamondi nenda kwenye mechi zao leo wanacheza, nenda ili raundi ya pili tuje tuwapige 10 hao. Ni nyie mnaandika nyie mashabiki.
Kwanza sisi tunasema Gamondi kwa sababu gani? Kocha mzuri, mwalimu mzuri ni yule ambaye anataka jifunze, yani physical, anaona kwa macho. Hautumii clip YouTube au angalia, unaenda kwa macho. Unamsoma mchezaji kwanza, unaona mifumo, unamsoma mchezaji mmoja mmoja tabia zake, kwa sababu unaona, kwa sababu katika TV kuna vipande vingine havionyeshi, lakini ukiwa uwanjani unamuona tabia ya mchezaji mmoja mmoja, madhara yake, mifumo na kadhalika jinsi ilivyo, si ndio? Sasa Gamondi ni kocha ambaye anaenda moja kwa moja kuangalia, kuwasoma. Sasa ilifika hatua ikataziaka, wakasema bwana, so tu aje mazoezi. Sasa ujiulize, amekuja tu viwanjani chuma 5, akija mazoezini si chuma 100.
Tumamia tena basket hiyo ndugu yangu.
So basket shapi ya goli 90, shapi ya goli 9, chuma 100 na wana shida gani kwa piga? Na kipindi hiki cha baridi hata 100 unapiga bao 100.
Gamondi huyo.
Wa famasa. Kipindi hiki cha baridi hata bao 100 unampiga. Kwa sababu kama kipindi cha baridi umempiga chuma 5 na bado tukasema da, hii inawezekana huyu bwanangu refa angeka muda huyu tungepiga hata 10. Sasa hivyo kwa wabovu wakijichanganya 100, 90, 70, 50 tunawakunguta tu.
Sasa mwalimu, mbio za ubingwa sasa baada ya kuwa mnaongoza pale mechi 9.24 baada ya kuwa mmepoteza mchezo mmoja. Wapinzani wenu mpaka sasa gap ni pointi 5 japo wana mchezo mmoja mkononi. Azam wanafuata akiwa na alama 19. Wanafungana alama na Simba lakini wao wamezidi mchezo mmoja. Mbio za ubingwa hapa NBC unazionaje?
Kwanza mbio za ubingwa lazima tuseme kweli. Ukichukua Simba msimu uliopita mechi alizocheza alifungwa goli 17. Si ndio msimu uliopita? Msimu ambao anazungumza hii mechi ya 9 kafungwa goli 11. Yaani hata moja ya tatu ya ligi kuu Tanzania bara bado. Kafungwa goli 11. Ukichagua timu ambazo 4 zimefungwa magoli mengi, ukiacha Mtibwa Prison, Simba yumo. Unaelewa sijui? Sasa hapo unaonesha kuwa tunaangalia watu ambao unaenda kukutana nao ni watu wa aina gani. Lakini kumbuka timu zote ambazo zimeshiriki mashindano ya kimataifa msimu uliopita, msimu uliopita au msimu huu, zote, yani ukichukua Simba, ukichukua Azam, ukichukua na Singida, wale wote wameacha point kwa Yanga. Unaelewa kwa sababu gani? Yaani duniani katika football science, hili uwe bingwa hakikisha zile title contenders ambao unaenda gombania ubingwa chukua pointi. Ndio mpira wa kisayansi uko hivyo. Sasa Yanga timu ambazo zinaenda kuchukua ubingwa kushindana nao zile zote za juu za 4 ambao na KMC wote tumechukua pointi. Sasa kwa hesabu za kawaida tu kabisa hazitaji kwenda shule kuwa Yanga ana sifa za kuwa bingwa, kwa sababu sifa za bingwa hakikisha title contender unachukua pointi za kutosha. Sasa hilo tumezungumza, lakini tunazungumza quality, ubora wa Yanga kulinganisha na timu zingine. Leo ukiangalia pale top ambao wanaongoza kwa magoli, Max Nzengeli, Aziz Ki anafuata kina Baleke. Ukiangalia kina assist yao yao anafuata Clement Mzize. Unaelewa sijui? Angalia huo mchango, angalia pale katika clean sheet unakuta Yanga sio wanaongoza na 6, wanafuata wengine sio wana 5, wana 4 na kadhalika. Sasa huo tunazungumza ubora wa, lakini ubora huo angalia sasa pasi ambazo zimepigwa ndani ya 18 ya mpinzani, pasi ambazo Yanga mpaka sasa hivi ambazo ni hatari zimepigwa pasi 96.
Kwenye box la mpinzani.
Katika boksi la mpinzani ambazo pasi zinatengenezwa magoli. Kafanya statistics ukaangalie. Sasa huo tunazungumza ubora wa Yanga, lakini vile vile tunakwambia wale wa timu korofi korofi ambao wanasumbua sumbua kwa ubingwa ndio tumashughulikia. Misimu miwili iliyopita tumeshindwa kuwa bingwa. Safari yetu ya ubingwa pale Tanga ndio ilianza kufifia chini chini ya kazi kama nakumbuka. Yes, tukafunga goli 2-1 au sasa. Lakini sasa hivi vile viwanja ambavyo vilisababisha vikorofi korofi kwa bingwa tumeanza kuchukua pointi. Umeelewa sio? Msimu uliopita tumefungwa na EF, uongo kweli? Nani alikuwa bingwa ligi kuu Tanzania bara? Unanielewa sijui? Kwa tunashughulikia na vile vitu ambavyo vya msingi. Sisi CAF wametambua, yani CAF wenye mpira wake wanatambua Yanga nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. CAF wanatambua Yanga ndio timu bora inagombania timu bora barani Afrika.
Sasa tumalizie na hii mwalimu. Yanga mmetoa wachezaji wengi sana kwenye timu ya taifa akiwemo pia goalkeeper Abdul Twalib Msheri ambaye alikuwa injury lakini amerejea ile mechi na Coastal Union akapata clean sheet. Hii watu wengi wamesema kwamba yeye atakuwa labda amepona vizuri tofauti na Manula kwamba ile siku mlimfunga alikuwa hajapona vizuri.
Kwanza sasa hivi yani kuangalia quality kati ya Manula na Aboutwalib Mshery. Quality ya sasa hivi tunazungumza. Kuna class afu kuna quality. Class is permanent, lakini quality inatokana na msimu. Unaelewa sijui? Sasa ukiangalia sasa hivi class ya nani, ukiangalia performance yani quality ya Aboutwalib Mshery, form yake kwa sasa hivi, Manula atasubiri sana kwa sababu mafunzo ambayo anapata Aboutwalib Mshery na mafunzo ambayo anapata Nanu Aishi Manula ni tofauti. Aboutwalib Mshery yuko nyuma ya kipa bora barani Afrika kwa sasa. Yani unapozungumza makipa bora barani Afrika, yani kina Mendy, ukiachukua wakina Onana, kina Williams wa Mamelodi, hao wote kwa sasa kipa bora kwa ubora unamwangalia Diarra ni kama kioo chake. Sasa unanielewa sasa? Sasa unakuta Aboutwalib Mshery anapata mafunzo, anapata njia za Djigui Diarra. Sasa ndio kipa bora. Kama anapata kipa bora maana yake tafsiri yake nini? Tafsiri yake jambo kubwa kuwa maana yake huyu ni bora kuliko mwenzake. Kwa mfano Manula mechi yake ya kwanza karuhusu goli 5. Aboutwalib Mshery mechi yake ya kwanza. Tukisema nani bora kati ya Manula na Aboutwalib, nani bora kwa hapo?
Msheri takwimu zinambeba.
Unaelewa sijui? Hiyo maana yake nazungumza kwa takwimu, lakini ukiangalia Aboutwalib Mshery ametoka katika misingi msahihi ya mchezo. Kaanza under 17, under 21, sasa under 23, sasa hivi yuko timu ya wakubwa. Na yule atacheza sana kwa sababu ukiangalia national team ya goalkeepers wale wote wale wote. Kuna vile vile tabia zile, hamna sweepers goalkeepers, yani ambaye kwa mpira anaanza kama Djigui Diarra zaidi ya Aboutwalib Mshery. Kwa maana yake kipa yule maana yake naye anafahamu kwa lazima tutafute kipa ambaye ni sweepers ambaye anaanzisha mashambulio kama Aboutwalib Mshery. Ndio kipa ambaye tunasema ya Mungu sio mengi ndio, unaelewa? Na Mungu nani fundi, inawezekana ikawa leo sio kesho, ikawa mwaka huu kama mwakani. Djigui Diarra atakwenda PSG, lakini tuna replacement yake nani?
Ngoja, umesema Diarra tena
Aboutwalib Mshery. Djigui Diarra akienda PSG au Man City kwa sababu Pep Guardiola yes ndo anamtaka kwa sababu ndo ana esiki zile za sweepers, goalkeeper sweepers, anaanzisha mashambulizi. Na hiyo ikathibitisha ubora. Djigui Diarra ndo goalkeeper ambaye mwenye clean sheet nyingi katika mashindano ya CAF, yani shirikisho na klabu bingwa. Hakuna kama Djigui Diarra. Unaelewa sio? Na akasababisha Yanga ndio kuwa timu bora barani Afrika, timu ambayo imecheza mechi 12, zimeshinda mechi 8, ametoa sare 2, amefungwa mechi 2. Hakuna timu yoyote barani Afrika, sio Mamelodi, sio National Ahly, sio nani. Hayo yote ubora huo uko chini ya Djigui Diarra kwa sababu ndio goalkeeper nyuma.
wanamwangalia.
Unaelewa sijui?
Bwana, huyo ni mwalimu Yanga, nimepiga naye story nyingi sana. Umemsikia hapo amekwambia kwamba Djigui Diarra kule Man City na PSG ndo wanamtaka.
Man City na PSG ndo wanamtaka.
Umesikia huko bwana Diarra, Man City na PSG wanamtaka. Kwa hiyo kama Yanga wakimpoteza goalkeeper wasiwe na wasiwasi kwa sababu huyu nani huyu umesema Abdul Msheri.
Anaitwa Aboutwalib Mshery Master.
Abdul Msheri master.
Master yani.
Msheri yupo pale, unaambiwa kwamba hata akiondoka Diarra kwenda Man City au PSG huko ambako wanamhitaji, basi mambo yako safi. Hii ni Bwigane TV, endelea kusalia nasi kwa ajili ya updates mbalimbali za kimichezo, lakini pia story kadha wa kadha na mashabiki pamoja na watu wa ball hapa nchini Tanzania. Enjoy.